Mtu wa kutembea, si mtu wa kuongea, kula kwake kwa shida. Pole sana kaka, pole sana kaka. Tatizo kubwa nini? Pole sana, pole sana ndugu yangu, tutaomba Mungu tu, utapona tu ndugu yangu, tutaomba Mungu. Pole sana, utapona tu, usijali. Kaa chini kidogo kidogo. Ngoja tumwombe Mungu kwanza. Kama pepo mabaya atoke. Vipi kaka? Vipi?
Ndugu yangu, we acha tu. Kwa hapa naona nimepata unafuu.
Kaka, sasa mwaka huu unaumwa, si mtu wa kutembea, si mtu wa kula vizuri, si mtu wa kuongea. Ndo kwanza leo nasikia sauti yako kidogo. Tatizo kubwa nini? Umemtukana na mtu barabarani, umegombana na mtu, umechukua mke wa mtu. Tatizo kubwa nini?
Mimi sijafanya kitu chochote. Sijamuibia mtu, sijatongoza mke wa mtu, sijatembea na mwanafunzi, sijafanya kitu chochote na sijamtukana mtu yoyote.
Hadi unakuwa hivyo, tatizo nini kaka? Mpaka mdogo wako anachanganyikiwa. Mwaka huu kakaangu, sijasikia hata sauti yako. Kutembea kwako wewe, yani tangu uanze kuma hata kutembea, ndo kwanza leo nasikia sauti yako. Kumbe tatizo kubwa nini kaka? Usinifiche kaka.
Mdogo wangu, nakumbuka siku moja ndio hivyo ilivyokuwa.
Hiyo imani yake, yani hiyo ushirikina huo.
Hapo ngoja tuangalie njia nyingine.
Kama upo uwezekano tufanye hivyo.
Ila tatizo kaka, tangu kipindi hiko kwa nini uje? Basi kaka nikugea hata tagi maana wewe bado.
Maisha haya magumu sana. Nikisema nitafute pesa, pesa, jamani we, mwanaume anapata tabu huyu. Jamaa, mwanamume anapata tabu huyu. Mwanamume anapata tabu huyu. Mwanamume anapata tabu. Nikisema nitafute pesa, pesa, mwanaume anapata tabu huyu.
Sana.
Mbona unaita pembezoni ya mji huko? Eh? Alafu naona una wageni.
Ni kweli Bwana Kitana, nimekuita, kuna maongezi kidogo nataka tuzungumze. Nafikiri unaona wale wageni pale,
Nimeona wakaribishe.
Fatuma na Faiza, karibuni kwenye.
Abe.
Karibuni. Karibuni.
Asante. Habari yako kaka?
Asante. Asante.
Habari. Habari kaka.
Mimi nimefurahi sana kupata wageni.
Tunashukuru, asante.
Mami, nimefurahi sana.
Oh, basi labda kiufupi tu Kitana, huyu anaitwa Bi Fatuma, huyu anaitwa Bi Faiza. Hawa pia ni wenzetu kwenye yale mambo yetu yale ya usiku.
Ah, sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo waliniona wakahitaji kujiunga na chama chetu, na mimi pia nikaona si mbaya, umeona eh? Tuungane nao ili tuweze kuwa nao pamoja, ili na sisi tuwe kidogo tuko wengi kwenye zile mambo zetu. Kwa hiyo nakusikiliza wewe Kitana.
Sawa. Ah, mimi sina neno. Imekuwa vizuri ila kikubwa ni ujasiri. Si mnajua?
Sasa. Sasa.
Ujasiri nahitaji.
Sasa.
Umeelewa eh? Iko cha kwanza.
Sasa.
Cha pili, mila na desturi. Kwa kuwa mmekuja kujiunga na ukashakumwene kwenye mambo yetu yale ya usiku.
Ndio. Sasa.
Kinachofuata ni kujitoa. Nikisema kujitoa mnafahamu?
Tunafahamu.
Ehe. Kujitoa kwa namna, sio kujitoa tu. Hao unaona hapa, hao washajitolea tayari. Na maanisha wamejitolea, kila mmoja hapo ametoa nyama. Sijui mnanielewa?
Ndio, sasa tunaelewa.
Nimekuelewa. Sawa.
Ehe. Sasa na nyinyi tufika wakati wenu. Inabidi kila mmoja hapo atoe.
Sasa.
Sawa sawa.
Ndio.
Tunapohitaji mtoto wako, baba yako, mama yako, basi muda wote tumpate.
Ndio mkuu, tutafanya hivyo.
Sio kujiunga kile stress, ndio maana nikasema muwe majasiri.
Sawa.
Sawa,
Mmenielewa?
Sawa.
tutajituma.
Ehe, mimi nafurahi sana.
Sasa.
Mami, nikupe pongezi. Kuleta watu wazuri hawa na sisi kampuni yetu imekuwa kubwa sana.
Sasa.
Ni kweli na mimi mwenyewe ndio maana nikapenda na walivyoniambia sikutaka kusita, na mimi pia niliamini Kitana huwezi kukataa. Kwa hiyo jamani, narudia tena, karibuni, karibuni tena.
Asante, sawa bwana, tunashukuru sana.
Nimefurahi sana. Haya.
Asante sana.
Asante sana.
Na huyu ndo bwana Stweka mume niliokuwa naye kwenye kundi hili.
Asante.
Huyu ndo mwanaume pekee.
Sawa sawa.
Hatari hii chuma hii naikubali sana kwenye kazi.
Sawa sawa. Hata mimi namuona yuko vizuri.
Basi haina shida, mimi nafikiri tutaonana kama kawaida.
Hamna shida.
Sawa.
Sasa kuna tatizo.
Karibuni sana na nafikiri tutakuwa pamoja kwenye vikao vyetu.
Asante sana. Haya, hamna shida. Nashukuru sana.
Sasa mami, usisahau kuja nao kwenye vikao vyetu vile vya usiku.
Ndio. Haina shida, haina shida.
Tena muje kwenye vikao vyetu vya usiku.
Sawa sawa.
Mnajua kabisa.
Tuko pamoja.
Nawapenda sana, wana sura za kijasiri hao.
Kweli hata mimi nimeona.
Sawa sawa. Na sisi tutakuwa wafanyakazi wazuri kwenye kazi zetu ambazo tutakazotuma. Tutajitumikia vizuri kabisa.
Sasa hamna tabu.
Mimi naona tushamaliza, kila mtu aende akaendelee na shughuli zake. Sawa.
Sawa, hamna shida.
Sawa sawa.
Ndio mtu.
Mimi nashukuru sana kupatikana hawa wanachama wenzetu wengine. Yaani naona kidogo, yaani kidogo hata wewe kwa kazi imepungua kidogo, hata mimi sitoweka ninavyoona.
Sawa sawa. Sawa. Na ndio maana hata mimi nikafurahi.
Ndio.
Wamekupunguzia majukumu.
Sawa sawa.
Basi haina tatizo straight.
Haina tabu.
Okay, twende zetu tukapate kidogo. Binang'olo. Binang'olo.
Be,
Ah, bwana wewe umelala rafiki yangu?
sijalala. Karibu.
Mgeni nimefika, nipo nje bwana huku. Naangalia tu ndani rafiki yangu.
Karibu mkulu.
Mambo anasemaje?
Karibu.
Ni mimi swaiba yako bwana. Niambie Binang'olo.
Toa hela.
Hela hiyo mwanangu. Babu hela hizo.
Toa hela. Toa hela.
Oya mwanangu hela.
Toa hela.
Mwanangu hela sumu ya mwanangu.
Toa hela.
Wa tayari tuondokeni wanangu.
Oya mwanangu hela sumu babu.
Toa hela.
Eh, tayari achana nayo.
Oya mwanangu hela sumu, mwanangu hela sumu. Hela mwanangu.
Hela Oya baba hela hizo.
Namshukuru.
Binang'olo. Kila siku mwenye shida aishi kuhangaika. Ile mara kwanza ulinisaidia kweli, lakini msukule amenikimbia. Sasa nipache ni msukule yumo. Yaani maisha nisaidie msukule mmoja tena. Naomba unisaidie Binang'olo, naomba unisaidie. Nipacheni msukule yumo. Nipacheni. Nipacheni msukule yumo, msukule yumo tu basi. Yaani msukule mmoja tu nisaidie tena. Awe wa pili. Yule kanikimbia.
Hapana. Siwezi nikakupa tena msukule mwingine wa pili. Na kwanza biashara na wewe sina haja.
Binang'olo, nisaidie. Naomba unisaidie. Nipacheni msukule yumo. Nisaidie. Nipacheni msukule yumo. Mimi na wewe yani udugu wetu uishe kwa kupoteza msukule wako mmoja. Hapana, usifanye hivyo Binang'olo. Nakuomba usifanye hivyo, nisaidie msukule mmoja. Nisaidie. Nipacheni msukule yumo Binang'olo. Nipacheni.
Nimesema sikupi, msukule wangu umenipotezea na sina haja tena. Na nishakwambia tena ukome.
Binang'olo. Ishakuwa tatizo. Binang'olo anikatalia mimi msukule mmoja. Keki mwe nipacheni msukule yumo, nipacheni msukule yumo. Ha. Mkulu mimi nakosa msukule yumo mmoja tu. Ananinyima. Haina shida.
Hela kuna utelezi, hela kuna utelezi wanangu. Oya wanangu hela mnaondoka nao, angalieni kuna utelezi. Yaani mimi mnibie nyie, nyinyi mnibie mimi. Tutaoneshana dunia hii, dunia watu na mtu ndo mimi.